Umeweza kuona namna ambavyo Mama Dangote alivyoweza kumdhihaki Bibi Zuchu na kumwambia kwamba alichokuwa anakitafuta sasa ameshakipata, hivyo ni vyema akafungasha kila kitu chake aweze kuondoka. Hili jambo limeweza kuwaliza watu wengi na wengi wao hawakuweza kutegemea kama Mama Dangote angeweza kuzungumza hayo yote, lakini yote ya yote wengi wao walitamani kuweza kuona maisha Bibi Zuchu yanakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona Bibi Zuchu akiwa na amani na furaha katika maisha yake. Sema ni vile tu ambavyo maisha yake yamekuwa katika mkanganyiko mikubwa ambayo isiyoweza kuelezeka, ila yote ya yote Mwenyezi Mungu atasimama na Bibi Zuchu kuweza kumfanya awe na amani na furaha katika maisha yake, kwa sababu kuna mengi ambayo amekuwa akiyapitia katika maisha yake. Hivyo katika hili anakwambia amejifunza mengi, lakini kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya Mama Dangote watu wengi hawakuweza kupendezewa nacho, na wengi wao waliweza kufunguka vingi wakisema kwamba huyu mama ana roho mbaya sana. Tazama jinsi alivyo na tazama ambavyo anavyoongea. Kiukweli sisi kama mashabiki hatukuweza kupendezwa na hiki, na tunaamini katika hili Mungu atasimama na Bibi Zuchu na atamfanya awe wa thamani kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu kuna mengi ambayo yapo na wengi wao walitamani sana kuweza kujua kila kitu juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa, lakini ndo kama hivyo Mama Dangote amekuwa mbogo sana kwa Bibi Zuchu na hataki kabisa kuweza kusikia chochote kinachohusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Bibi Zuchu. Hili jambo limeweza kuwaumiza wengi na wengi wao wakasema kwamba wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Bwana, mimi nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.